Amuwalo Mola wala hawezi kosea, narudi udongoni nilipotokea. Kwa nguvu za Mwenyezi nitatopea usingizini, nikiwatoka basi ya Rabbi yu kazini. Uhai bado na utamani, ila sipaswi kubaki duniani. Alaze pema peponi kamanda, alaze pema peponi kamanda. Itakuwa huzuni kwa ndugu na masera, safari yangu itapofika kwenda hera. Itakuwa huzuni kwa ndugu na masera, safari yangu itapofika kwenda hera. Mtabaki mnaniombea, alaze pema peponi kitandani, starehe zimeniweka matatani, kupona tena mimi haiwezekani.
Nipo kitandani.
Masera wangu ndugu zangu buriani, kwaherini, kwaherini, kwaherini.
Kama kawaida, siku nyingine tena, new chapter, masaa tofauti, niite Esco. Moja kati ya wasanii ambao wamefanikiwa kutengeneza hit song kubwa ambazo hata mpaka leo kuzisikiliza haziishi utamu, ni Ferooz. Ni msanii ambaye yupo na ngoma nyingi sana na baadhi yetu tumekuwa tukisikiliza ngoma zake, ngoma kama Starehe, ngoma kama Kamanda, Jirushe na ngoma nyingi ambazo amefanya, Bosi, ngoma kibao, unaona zile. Kwa hiyo nimeona kuna haja kwa mara ya kwanza kabisa nimfate huku maeneo ya Sinza Ferooz kupiga naye story, na of course kuna mengi ya kuyafahamu, kazi mpya na vitu kama hivyo. Kubwa kabisa ni kubaki na sisi mwanzo mpaka mwisho kuweza kuyafahamu machache kwa my brother Ferooz. Nakuaje kaka?
Bwana safi kabisa.
Kama kawa.
Kama kawaida, bien.
Wiki hii tumepishana sana, wiki iliyopita hiyo harakati zilikuwa ni nyingi sana.
Eh, si unajua tena harakati nyingi, harakati za mtu mweusi.
Au sio?
Yeah.
Sawa, uliniambia umeenda Zanzibar. Nini hasa pengine kimekupeleka huko?
Ah, movement tu, unajua tena kwenye nini, binadamu huwezi kukaa sehemu moja. Yeah, lazima sometime kuna movement na move kidogo from one place to another. Kwa hiyo kwa sisi wasanii vitu vya kawaida. So nilikuwa katika harakati za kujenga taifa.
Au sio?
Yeah.
Na nilikuwa napitia kwenye page yako nikaona kama vile upo location unafanya maajabu. Hii imekaje?
Yeah, ndo hivyo, yote hayo mambo katika majukumu, ndio tupo kwenye majukumu. Kwa hiyo location tunaingia daily, watu kama wanafuatilia updates zangu, wanaangalia kwenye account zangu za IG, nini ma status unaona. Kwa hiyo kazi zinaendelea kwa kifupi, kama alivyosema Mheshimiwa Rais, kazi iendelee.
Kazi iendelee.
Kwa hiyo kazi zinaendelea.
So safari ya Zanzibar haikuwa tu bure, bali kuna makubwa ambayo pengine Ferooz ameenda kuandaa kwa ajili ya mashabiki zake. So nikupongeze pia kwa kazi ambayo umefanya na Rostam. Hujambo mwanangu, kazi nzuri sana.
Bwana, nashukuru sana, nashukuru sana.
Yeah, ningependa kujua hii ilikuwaje? Nani alikucheki? Ni Stamina ama ni Roma na issue nzima ilikuwaje?
Ya, ni Roma ndo ambaye alinicheki. Ya, kwa ndo hivyo, kwa sababu Roma ni mtu wangu wa karibu, tushafanya kazi kama hivi Nalia nishafanya naye.
Yeah.
Ya, nishafanya naye kazi zingine ambazo zingine pia hazijatoka, niko nakutana naye pale kwa Mocco Genius na mdogo wangu sometime na Kilonzo. Kwa hiyo we are like a family.
Okay.
Umeona ya. Kwa hiyo akanitafuta, ndo hivyo bwana, tufanye kazi. Yeah, yo akaniambia atanicheki Stamina, Stamina akanicheki, hivyo tukafanya kitu.
Okay. Na moja ya sifa ambayo unayo Ferooz ni chorus killer. Unauaga sana kwenye chorus na mule umefanya maajabu kweli kweli, hongera sana.
Bwana, nashukuru sana, nashukuru sana. Mimi nachoweza sana namshukuru sana Mwenyezi Mungu sababu yeye ndiye anasababisha hivi vitu vyote niweze kuvifanya, na vile vile washabiki wangu ndio wananipa motisha kuweza kufanya vitu kama hivi.
Yeah.
Yeah.
Na nakumbuka ngoma ambayo ilifanya na Professor J, Nikusaidieje, kwenye upande wa chorus ulifanya maajabu sana.
Yeah, ndo hivyo. Si unajua tena tunapopewa nafasi, yani hutakiwi kuichezea nafasi, inabidi uitumie kwa sababu hivi ni vitu ambavyo ni moments ambazo haziwezi kutokea tena.
Yeah.
Yeah, kwa hiyo hivyo yani.
Kwa Tanzania si kila msanii anaweza kufanya maajabu kwenye chorus. Yani sio wote ni machorus killer. Rich Mavoko ni miongoni mwa wasanii ambao pia ukimpa ngoma yako kwenye chorus anafanya maajabu sana. Lakini pia Ferooz upo humo. Kwa hiyo tunasema ni uwezo ambao mtu anakuwa amejaliwa, si ndio?
Yeah, of course.
Sawa. Nikutajia ngoma kama Kamanda, Starehe na Bosi. Kwako ni ngoma za aina gani hizi ngoma tatu?
Yeah, Kamanda, Starehe na Bosi. Unajua na ngoma nyingi, Kamanda, Starehe, Bosi, Wema Wangu Umeniponza, yeah, Maji ya Shingo. So ukiangalia nyimbo hizo zote, mimi nikiziangalia naziangalia kwa jicho la mbali sana. Ni nyimbo ambazo yani zina maisha marefu sana.
Sana zina maisha, nishasemaga hizo nyimbo zina maisha marefu kuliko hata mimi mwenyewe niloimba Ferooz. Yeah. Kwa hiyo ni nyimbo kubwa, zina maudhui makubwa, yani ni nyimbo ambazo sio kusema labda ni nyimbo tu za kusikiliza, ni darasa naweza kusema, ambapo mtu akakaa akaingia darasani na akasoma akaelewa kitu gani kinamaanisha mule ndani.
Okay.
Yeah.
Nilikusikia unasema Kamanda, Starehe na Bosi ni ngoma ambazo haijawahi kutokea Tanzania, ngoma kubwa kama zile, ngoma ambazo zitaishi kwa muda wote. Kwa nini umekuwa unaziaminia sana hizi ngoma?
Yeah, nimeziaminia. Fact, ukiangalia fact ni kwamba yani Kamanda ni mziki ambao upo na utaendelea kuwepo mpaka sasa hivi. Tangu kipindi hicho mimi nimeanza kuimba nipo shule Kamanda. Na mpaka sasa hivi nauongelea mziki shakuwa mbaba. Kuna watu wengine walikuwa hawajazaliwa na mpaka leo nyimbo hizi zinapigwa, viongozi wakifariki utausikia sehemu yoyote. Ni wimbo ambao unaishi na utaendelea kuishi, ni wimbo una maudhui. Ndio maana nikasema hizo nyimbo kwa sababu ukiangalia wasanii wengi wanapiga nyimbo zile bubblegum za Big G unatafuna zimepotea. Lakini hii ni nyimbo ambazo zipo. Ukiangalia wimbo kama Starehe ni wimbo ambao unafundishiwa hadi wanafunzi chuo kikuu.
Yeah.
Yeah, kwa hiyo ukiangalia ni vitu ambavyo tofauti. Mtu anaweza akasema tu bwana nyimbo yangu kali, lakini hana vigezo. Umeona Starehe ni wimbo ambao nimeshapata props nyingi, nimeshapata zawadi. Watanzania wenyewe wanajua. Hadi maraisi, umeelewa, hadi tuzo na vitu vingi. Kwa hiyo ni wimbo ambao unaweza kusema yani sijawahi kuona msanii ambaye ameimba wimbo kama huo. Kamanda, Starehe na Bosi. Ni Bosi ni wimbo ambao pia naweza nikiuzungumzia ni wimbo mkubwa ambao hadi unakuja kucompete na Starehe, kwa sababu unakutana na watu wengine na wanaambia mimi naipenda sana ile Bosi kuliko Starehe, kwa sababu ni real life, ni vitu ambavyo vipo na vinaendelea kuwepo, mabosi, unyanyasaji, tofauti na nyimbo ambazo unakuta zina mtu anaimba tu zinapotea, zinakuwa zinaangalia tu labda wakati kwenye nyakati fulani tu, umeona. Lakini nyimbo ambazo hazina nyakati zipo, zinaishi, zitakuwepo na zitaendelea kuwepo, kwa sababu mabosi wataendelea kuwepo, ofisi zitaendelea kuwepo, kazi zitaendelea kuwepo, na unyanyasaji unakuwepo, ulikuwepo na utaendelea kuwepo. Kwa hiyo ndio maana nikaongea vitu kama hivyo, nikasema kwamba hakuna msanii ambaye anaweza kufananisha hizi nyimbo tatu, Starehe, Kamanda na Bosi. Au kama kuna ubishi, msanii ajitokeze atoe nyimbo yake aweke, bwana mimi nyimbo yangu hii hapa na nishindanishe nayo, au vipi? Wala tusiongee kwa nini. Yeah.
Yeah, kabisa. Hakuna ubishi. Kamanda ikipigwa hata leo unausikia mziki unaingia hadi kwenye damu. So kumbe ulikuwa shule kipindi hicho wakati unachora Kamanda?
Yeah, Kamanda wakati tunachora nakumbuka nilikuwa form 2. Yeah.
I see.
Form 2 naenda form 3.
Form 2 kwenda form 3 ni kijana mdogo sana. Akili ya kuandika Kamanda, mashairi kama yale mpaka leo anaishi, ilikuwaje hiyo?
Yeah, naweza kusema labda mimi naweza kusema labda Mwenyezi Mungu aliamua kutupa maono. Labda kutupa maono tuimbe vitu ambavyo sisi wenyewe hatukuvitegemea. Umeona, na hata yale maneno hatukuwa, tulikuwa tunaimba tu. Lakini hatukutegemea kama ni nyimbo kubwa kiasi hiyo, kiasi hicho, na itakuja kukaa mpaka leo tunavyoongea hapa. Umeona, kwa sababu mimi naamini hata mimi na wewe si kesho tusipokuwepo nyimbo hiyo itapigiwa. Itakuwepo, itapigwa yani hiyo nyimbo Kamanda sehemu yoyote, kwa sababu ni wimbo ambao upo na utaendelea kuwepo. So yani ni kitu ambacho naweza kusema yani kumshukuru Mungu, ni kumshukuru Mungu aliweza kutupa uwezo mkubwa ambao sasa sisi wenyewe sijui tuliutoa wapi kwa kifupi.
Yeah, ni kweli, kwa sababu kuweza kuandaa ngoma ambayo itaishi kwenye maisha ya watu siku zote sio kazi rahisi. Mimi wakati naisikia Kamanda kipindi hicho nilikuwa nahisi ni kweli, yani nilisema jamaa anachokiimba, unajua zile, nilikuwa inaniingia kwa sababu bado na akili fulani za kitoto. Kwa hiyo nikachukulia itakuwa ni kweli kabisa, unaona. Lakini mpaka leo nikiusikiliza naona kabisa na napata ile ladha ndani kabisa kwenye damu. Bosi, kuna ukweli ambao uliona kwa ndugu yako au kwa kaka yako kaona uandike Bosi, kwa sababu pia ni makubwa uliongelea mwe ndani?
Ya, na yenyewe ndio hivyo hivyo tu, nini tu hisia, tunajua vitu ambavyo unaviona sometime, alafu kama ukiona wimbo kama wa Bosi, vitu nilichokizungumzia mule ndani sio tu masuala ya Bosi, kwani mule ndani kuna maudhui mengi. Kuna maudhui mengi sana, maana nasema nyimbo zangu mtu anaweza akakaa akajifunza kama darasani akajifunza, kwa sababu mule ndani kuna maudhui. Ukiangalia kuna mapenzi, umeona, kuna mapenzi, kuna usaliti kwenye mapenzi, kuna uaminifu, umeona, kuna Changamoto zinakuja ambapo utakuta kama mama alipata changamoto pale alipoenda pale alishindwa ajue asurvive vipi. Kuna usaliti ambao mama alifanya usaliti, kuna uaminifu ambao kidogo ulikopo umekosekana uaminifu kwa mke wangu, na vile vile hata kwa bosi naye alikosa uaminifu, bosi naye pia alinisaliti kwa upande mmoja au nyingine. Umeona kuna matabaka, ukiangalia matabaka ya juu na chini, kwa sababu pale mimi nilikuwa nipo tabaka la chini, bosi yupo tabaka la juu. So nazungumzia jinsi gani tabaka la chini na tabaka la juu wanavyoishi. Umeona, ukiachana tu hata kwenye masuala ya kazi, umeona, licha sio kwamba ofisini tu, hata vibaruani huko vipo, mtu anaweza kupata nafasi tu kidogo akaitumia nafasi yake, umeona, kumnyanyasa mtu mwingine, na sio kwa kutembea tu na mwanamke wake, anaweza kumnyanyasa kwa njia nyingine yoyote, hata kwa kumdhulumu pesa au hata kwa yani hivyo yani.
Okay.
Kwa hiyo au wakati kuna zamani unakuta kuna ile mabouncer, unakuta mtu anakuja anakunyang'anya demu wako kwa sababu ya mbabe, si unajua zile. Kwa hiyo hivyo vitu nimezungumzia, ukiangalia kiundani zaidi kuna maudhui mengi mule ndani ambayo nimezungumzia, dhamira yake, yani kuna vitu vingi ambavyo nimezungumzia.
Okay.
Yeah.
Sawa. Moja ya kazi pia ambayo ulishirikishwa ulifanya poa sana kwenye upande wa chorus ni Mwanamkiwa ya Kaisali. Mchizi yuko wapi yule?
Kaisali yupo, sema ndo hivyo muda mrefu najua kwenye game ndo sijui vipi, lakini yupo kwenye nambanga zake anapambana. Yeah.
Kwa sababu naamini pia ulimpa mashabiki kipindi kile akazoa pia watu kibao. Kwa hiyo imekuwa ni mazima sasa, hatujamsikia tena mwana.
Yeah, ndo sijajua la mwenyewe labda amejipanga vipi. Si unajua bwana, sanaa hii na ups and down nyingi.
Okay.
Yeah.
Sawa. Starehe ni kazi ambayo ilikuwa ni kubwa sana. Ilileta vitu vingi, ikawafunza watu wengi, ikamgusa paka rais marehemu Mkapa kipindi kile, unajua zile. Na wakati ule ukawa unamiliki ndinga fulani nyeupe, Jeep. Watu walihisi pengine Mheshimiwa Rais marehemu amekupa, kumbe ulizama mfukoni mzee kwa hela yako mwenyewe ukanunua ile. Watu walikuwa hawajui hiyo.
Yeah.
Na uliagiza DUBAI.
Yeah, niliifuata mwenyewe kabisa DUBAI. Nilienda kuinunua mwenyewe DUBAI, lakini rais alinipa props kubwa, alinipongeza vile vile na akasema bwana Ferooz anapaswa kupata zawadi. So you never know, labda zawadi ilishia juu kwa juu au vipi sijajua, lakini ni hivyo yani.
Kwa hiyo swala la kumiliki magari ya gharama haijaanza leo. Ni kitambo watu wanafanya.
Kitambo, na washabiki wangu ndio walisababisha mpaka sababu hiyo pesa yenyewe nilipata kutoka kwa washabiki.
Unaweza kutuambia ni kama kiasi gani ile Jeep nyeupe tulidondosha Bongo kutokea DUBAI?
Yeah. Bwana, hivyo vitu vitu transparent. Sikuwahi kuongea, unajua eh?
Hebu tugusie bwana.
Yeah, sikuwahi kuongea na mimi huwa sio mtu sana kuongea vitu vyangu na nini na nini. Wasanii wengine tunapenda kusema hivyo bwana, sijui mimi nalipwa kwa mwezi kiasi gani, sijui nafanya hivi na gari ya thamani kiasi gani, nyumba, lakini mimi sipo hivyo sana. Vitu vyenyewe vinajionyesha tu.
Yeah, nafikiri watu wenyewe wajiongeze. Angalia mwaka ambao imetoka Starehe akaenda kununua Jeep DUBAI. Kwa hiyo angalia mwaka, angalia aina ya gari afu jiongeze mwenyewe, utaelewa ilikuwa ni vipi. Kuna wakati ni miaka ya nyuma kidogo nilikusikia una mpango wa kufungua restaurant, ilifanikiwa?
Yeah, kuna kipindi nilifungua restaurant kabisa, Da Free Market pale. Yeah, nika run almost kama miaka 2 hivi na nusu, lakini business nayo ikawa ikaleta changamoto kidogo. Yeah, si unajua zile.
Okay.
Yeah, business ikaleta changamoto na nikaamua ni quit kidogo.
Okay.
Yeah.
Sawa, kwa sababu nilisikia nikasema nikuulize leo kama tulifanikiwa au ilikuwaje.
Yeah, sikufanikiwa kiivo kwenye biashara hiyo.
Okay. Sawa. Kwa msanii ambaye una umaarufu na jina kubwa, kuna mengi yanaweza kazungumzwa na watu wengi kuhusu wewe kwa sababu tu ni kioo, kila mtu anaweza kaongea la kwake. Ferooz pia umepita katika hizo phase za watu kuzungumza kwa mazuri na mabaya, na kuna wakati pia zikavuma kwamba Ferooz anatumia drugs na vitu kama hivyo. Nataka nijue uvumi ule ulikuathiri kiasi gani kama msanii?
La, ya, uliniathiri kwa ukweli, uliweza kuniathiri kwa sababu kwa upande mmoja mwingine sometimes binadamu yoyote ujue wewe ukisikia watu wanakuongelea rumors za nini na vitu ambavyo sio hujavifanya kidogo inakuwa yani una frustrate. So kuna kipindi fulani nilipata stress kweli, nilifrustrate. Unajua mastaa sisi tunakutana na changamoto nyingi. Umeona, unakuta mwisho wa siku yani watu mpaka anakuwa mtu anaamini, anabishana kabisa, wengine wanapigana. Yani nakupa frustration kiasi kwanza kuna kipindi nika slim kidogo, nikapungua. Watu wakahisi bwana Ferooz atakuwa ndio hivyo, watu wa dawa kulevya nini, unajua zile. Lakini hizo zote ni katika maisha, kuna vitu kama hivyo vinatokea. Sasa lakini mwisho wa siku ni kwamba Ah, ndo hivyo nachukua kama changamoto kwa sababu kwenye kazi yoyote lazima kuwe kuna fitna, kwenye riziki hapakosi fitina. Na vile vile mimi nimeshafanya mziki kwa muda mrefu sana, almost since 98, tangu 98 nafanya mziki. Kwa hiyo lazima nikutane na changamoto nyingi. Hii ni moja wapo nimechukua changamoto ambayo sometime kuna ups and down naposhuka. Ujue tatizo ni kwamba washabiki au jamii imeshazoea kukuona kwenye TV muda wote. Umeona, imeshakuona kuona kwenye TV muda wote, imeshazoea kukusikia kwenye radio muda wote, kipindi cha magazeti. Umeona, so inafika time msanii unapoquit kidogo, unapopata labda kuna zile ups and down unavyosema kidogo, unapo drop kidogo, sasa ndo zile rumors zinakuwa zinatokea za kila aina, huyu mwingine hivi ile, huyu mbona unaona siku hizi umsikii bwana, unajua zile. Lakini utakuta mtu ambaye anaongea hivyo, labda Ferooz anatumia drugs, hajawahi kukaa naye hata siku moja. Yeah. Kwa hiyo mwisho wa siku nimwachia tu Mungu, lakini kwa sababu kitu ambacho ukifanyi yani kinakuwa pia kina madhara kwa sababu mwisho wa siku nikaona okay, let them say, wacha waongee, lakini mimi I know what I'm doing, najua nafanya nini, na ndio maana mpaka sasa hivi naona na speed kama hivi naongea, mtu ambaye anajitambua, umeona bwana eh? Na hizo nazichukulia tu kama ni challenge katika maisha yangu ya mziki. Kwa hiyo hivyo yani lazima mtu utazungumziwa, yani ustaa ni mzigo wa miba. Kwa hiyo huwezi kuzungumziwa kwa mazuri tu, hamna mtu ambaye anazungumziwa kwa mazuri tu, kwa sababu hata Sagodi mwenyewe wakati wengine watu wanamuongelea kiubaya. Ah, Sagodi mwenyewe bwana hasaidii chochote, wengine wanadiriki kusema kabisa hata hamna Mungu. Kwa hiyo hivyo vitu vipo.
Okay.
Yeah.
Uvumi huu ulipelekea Ferooz pengine ukadrop kimaisha?
Yeah, kiupande fulani nilidrop kiuchumi. Yeah, kiuchumi nilidrop kama nilivyokuambia, nilikuwa na ofisi zangu, umeona, kisha siku kidogo nikasheki, lakini biashara vile vile na kukaa kimya pia muda mrefu. Unajua mimi kama nafanya mziki kupitia, nafanya maisha yangu napitia kupitia mziki, ukiachana na mambo mengine na biashara zingine. Kwa hiyo kutoa ngoma pia kukawa kidogo kuna lack of something, kuna vitu kidogo vilipungua, umeona, kiasi kwamba kweli kiuchumi kwa upande fulani kuna pato fulani ambalo lilikuwa kidogo limepungua, limeshuka tofauti na vile mwanzo, kwa sababu kama jinsi unavyojua ni kwamba unapokuwa na kazi nyingi na kipato pia kinakuwa kingi, shows zinakuwa nyingi, vitu vinakuwa vingi. Lakini mimi ninachomshukuru Mungu ni kwamba ni kwa mziki wangu siutegemei sana, yani maisha yangu hayategemei sana mziki, sababu pia na business zangu zingine ndio ambazo kidogo zilikuwa zinanisaidia kufanya niendeleze maisha yangu ukiachana na music.
Sawa. Kuna baadhi ya wasanii wakipitia katika changamoto kama hiyo huwaga wanapotea kabisa na huwezi kuwasikia, lakini Ferooz umepitia changamoto ngumu, lakini ukaweza kusimama na leo tuko hapa. Uliwezaje pengine kutoka huko na ukawa vizuri?
Yeah, mi kwanza namwamini sana Mungu kwanza, namweka sana Mungu mbele na naamini Mungu ndo anaweza kufanya kusababisha mambo yote haya, kuyatatua mambo yote. So nakuwaga mwisho wa siku siogopi maneno ya binadamu, simuogopi binadamu. Umeona? Kwa hiyo binadamu anapoongea na kuwa anaangalia, tunamwachia Mungu. Kwanza hiyo ni kitu cha kwanza, namwamini Mwenyezi Mungu ndo ameweza kunifikisha hapa. Afu vile vile najua jinsi how to manage stress. Umeona eh? So nijaribu kuzimanage stress zangu na kujua kwamba sasa hivi nipo kwenye kipindi gani. Sometime kuna kukubali matokeo kwamba okay, sasa hivi nipo kwenye kipindi gani, inabidi niishi katika mazingira gani. Umeona bwana, niende hivi ili na mimi na cha muhimu nisipotee njia, nisipotee, nikae tu kwenye queue yangu, nisipotee kwenye lane, kwa sababu miruzi mingi ndo nampoteza. Yeah, kwa hiyo watu wanapiga miruzi mingi mradi mimi nipotee. Lakini mi bado nipo strong cause kwa sababu watu wanaonijua mimi wanajua mimi how am I strong, nipo strong kiasi gani. Umeona, yani nipo strong kama unavyonisikia kwenye mziki wangu, basi ndo nipo strong hata kwenye real life yangu. Kwa hiyo changamoto nilizichukulia kama challenge ya kimaisha tu, na nikaweza kuzimanage stress zangu na nikaweza kupambana na hizo challenge, nikazichukulia okay, hizi ni mojawapo tu ya vigingi. Kama ukisikiza wimbo wangu wa Safari kwenye albamu yangu wa Safari, basi utaelewa vitu vingi sana nimeviongea mule ndani.
Okay.
Yeah.
Sawa, kwa hiyo mimi nafurahi kuona my brother mpaka leo yupo na kazi zinaendelea.
Yeah.
Kwa msemo wa Mheshimiwa Rais, kazi iendelee.
Mama Samia Suluhu.
Kama hujui, Ferooz ni mpenzi wa filamu, anapenda sana filamu brother huyu. Na zamani aliwahi kupata ajali ya kugongwa na gari kwa sababu tu ya kwenda kuangalia Movie vibanda umiza. Hebu tuambie kidogo ilikuwaje?
Video, kipindi hiki tunasema video, tunaenda kuangalia video. So ndio hivyo, unajua mambo mengi kipindi cha utotoni, unajua utundu utundu nini, lakini kama vile mimi napenda sana mambo ya filamu, movies, music nini. So kipindi hicho nilikopo tunaenda kuangalia movie pale kipindi hicho, sababu mimi nimezaliwa Magomeni, kwa nakaa Magomeni. So tulikuwa tunaenda, tunatoka Magomeni kule Mapipa tunaenda huku Magomeni Makuti Morocco huko. Kuna sehemu moja inaitwa Morocco, ndio wanaonyesha video kipindi hicho. Video movie shilingi 10. Movie shilingi 10 kipindi hicho, yani wakina ndo wanaingia wakina Arnold Schwarzenegger, wakina Van Damme nini, ya kipindi cha kina Rambo. So hiyo siku nakumbuka ilikuwa ni Sunday, ilikuwa ni Jumapili. Umeona, na Jumapili kwetu ilikuwa kawaida, yani kila ikifika Jumapili lazima ikipikwa kitu cha pilau pale nini, si unajua zile kinapikwa kitu cha pilau, yani kila Jumapili. Na siku nyingine tu wali kawaida, lakini Jumapili lazima kitu cha pilau. So mimi kazi yangu kubwa ilikuwa ikifika Jumapili naambiwa wewe, haya nenda katafute hizo kuni nini vifusi ulete hapo tupike, umeona bwana. Kwa sasa mimi nikaona zile mishe zile za kutafuta vifusi kuni nini mieyusho. Nikaenda kucheki movie na wanangu, umeona bwana, ndio maeneo ya Morocco. So tumeenda kucheki movie, tulikuwa tuna kawaida tukiangalia movie ya, kwa sababu movie ikiisha inakuja movie nyingine. Kwa sababu mnatakiwa watu wote mtoke waingie, mkate tena nini tena, mtoe tena hela muingie tena. Kwa hiyo sisi tulikuwa tuna tabia na watoto wenzangu, tukimovie ikiisha nini tunajikaribia naisha, tunaingia chooni tunajifanya tunakojoa. Kwa hiyo sasa ili tusilipe tena, movie nyingine ikianza tunatoka chooni tunakuja kukaa tena.
Ili msilipe tena.
So wanangu wakaniambia bwana, kabi tuingie chooni bwana tukajibanze kule tusikilizie. Lakini mimi kwa sababu niko na mpango wa pilau kule nyumbani
Niliwahi.
niliwahi nikaona hawa wanangu nikiwaambia waweza wakaniletea jao wakataka tutimbe wote kijiji, si unajua sababu kuna wana wengine hawa hawapewi nini mwaliko. Yeah, kwa hiyo nikaona nikabidi niwapangue kidogo bwana, mimi nawahi home. So ile kuwahi home nikaondoka peke yangu, sababu nilikuja na wenzangu, kwa hiyo nikabidi nirudi peke yangu. Ya bahati mbaya ndo niligongwa, nikagongwa na gari pale pale Azam pale Magomeni pale kitu mwendo kasi pale. Ya pale pale mwendo kasi nilipigwa mzinga. Da hivyo, lakini namshukuru Mwenyezi Mungu haikuwa mbaya siku ile mpaka kufikia labda kusema kupoteza uhai. Umeona, niliumia tu sana nini, lakini kitotototo nini ndo hivyo, nikatibiwa nikapelekwa Muhimbili, ilitumia almost karibu miezi miwili mitatu, nikaja nikapona. Namshukuru Mwenyezi Mungu.
So mchezo, nasema mambo ya zamani hayo, utoto.
Zamani utotoni.
Okay, sawa. Ni Ferooz ni kaka kwenye hichi kiwanda cha muziki. Umeona ni miongoni mwa wasanii ambao ni kaka. Kwa sasa hivi kumekuwa kuna vitu vingi sana kwenye game yetu. Utengano kwa wasanii, timu zimekuwa nyingi, mvutano hapa na pale, ushirikiano pia inasemekana umekuwa ni mdogo sana na unaonekana wazi kwa wazi. Umekaa kwa muda mrefu kwenye hii sanaa, maoni yako ni yapi katika hili?
Yeah, mi maoni yangu nachoweza kusema ni kwamba yani sijui tufanye nini, labda wasanii wadau wakae chini waungane kama wadau, tukae pamoja na wasanii, kuwe na semina, unaone pamoja, tujaribu kufikiria na kuungana tena kama mwanzo, turudishe tena umoja wetu kama mwanzo, kwa sababu tunapoelekea ni pabaya, sababu tunapoelekea tunaenda ku separate kila kitu. Umeona, kwa sababu mziki mwanzo tuliufanya, tulikuwa sisi tumeanza mziki tumefanya kama yani ndio tulikuwa tunawavuta washabiki, tunawaaminisha watu waamini kwamba huu mziki ni unawezekana, na kukawa kuna love na vitu vingine, love kutoka kwa wasanii kwa wasanii, love kutoka kwa wasanii na ma producers, love kwa ma presenters, hadi love kwa wasanii na washabiki.
Inawezekana,
Umeona, lakini sasa hivi ndio tunapata changamoto. Umeona, ingawa ndio sawa kwenye game lazima beef ziwepo, lakini sasa beef zenyewe zinakuwa sasa zinatengeneza yani mziki unazidi kupotea, kwa sababu ukiangalia, naweza kutoa mfano mmoja, mfano mdogo tu, hata labda mziki ambao tunaofuatilia nje, labda America, huwezi kukuta kuna matimu, huwezi kukuta kuna team Jay-Z sijui na mdisi team Diddy, yani hamna vitu kama hivyo.
Team Diddy.
Sisi wabongo, I don't know where we create this shit. Yani tunatoa vipi hivi vitu, tunavitoa wapi? Mimi sielewi. Yani ni kwamba mtu from nowhere tu yani anaanzisha watu wana vipromote vitu ambavyo havina, yani havina mashiko, umeona? Kwa sababu ukiangalia kama love imeondoka kwa wasanii kwa wasanii, Sasa hivi mwisho wa siku tunakosa hata zile collab, tunasema ile kuna makolabo, tulikuwa tunapigaga yale makolabo, unakuta hapa sijui kuna nani kuna nani makolabo watu hata saba watu wanapiga pamoja. Lakini sasa hivi collab labda uikute labda ya Wasafi peke yao, wasanii wa Wasafi kama Wasafi, au wakute wasanii wa Konde Gang kama Konde Gang wenyewe, au wakute collab ya King Music wenyewe kama wenyewe, lakini hamna collab zile za wasanii kama wasanii, unakutana fulani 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 fulani. Umeona? Tushatengeneza chuki baina ya wasanii, tumetengeneza mateams ambao mateams yale yanaenda kuingiza hadi kwa washabiki, washabiki nao wanakuwa na matimu wanaochukia mziki kwa sababu tu ya kwa sababu mimi ni timu fulani, kwa mimi kama nishakuwa kama nimeajiriwa sasa, sio mshabiki. Umeona eh? Mziki unapoelekea ni pabaya sana, ninachoweza kusema, kwa sababu haya matimu ndio wanafanya mziki mpaka unashindwa kufika pale unapotakiwa kuenda. Ndo unaona mwisho wa siku juzi tu hapa Diamond alikuwa anaenda kwenye BET, lakini watu kwa wengine wana diss nini, ni kwa sababu ya mateams, ni kwa sababu ya mabifu ambayo amesha tunatengeneza, ambapo mimi ninavyoona inakuwa yani tunaupoteza mziki wetu. Umeona, tunaupoteza mziki, na kwa kifupi kuna kitu inabidi kifanyike kiukweli. Wadau wakae chini, turudishe tena ile love yetu, kwa sababu tukiwa na love kwamba sisi wasanii, hata washabiki na wenyewe watakuwa na love, na hatutaki kutengeneza mziki uwe sasa ni kama chuki, umeona, uwe kama ni chuki sasa, sababu hata ukiangalia hata Simba hata mpira haba Simba na Yanga wanacheza pale uwanjani, umeona bwana, wachezaji wanacheza pale uwanjani wanakamiana, lakini wakitoka nje hakuna mambo ya nini, ni beef ndipo pale uwanjani. Yeah, so wasanii sasa zile beef zao zimekuwa zinaingia kwenye personal life sasa. Yani mtu baada ya kuleta ile beef ya kwenye sanaa inakuwa sasa kuna beef kabisa, yani kimaisha, ki real life, mtu anakuchukia kabisa kwamba yule mimi hata nikutana naye njiani simsalimii mimi yule, umeona zile mimi hata kiumwa, yani nafika muda sasa mtu hata msanii bwana fulani anaumwa tumchangieni, na kwa sasa hata ile bwana mimi nimchangie yule timu fulani, mimi simsimii timu fulani, vitu fulani vinakuwa vinarudisha mziki wetu nyuma. Kwa hiyo watu waangalie sana, sawa ni biashara na nakubali ni biashara, lakini hiyo biashara tuangalie pia na sanaa yetu tunaipeleka wapi. Je, hao wasanii underground wanaokuja wanatakiwa wawe timu gani sasa? Wawe timu WCB au wawe timu Konde Gang au wawe nini? Au watapendwa kwa sababu kwa kitu gani? Kwa sababu mimi ninachoamini, ninachojua msanii anapendwa kutokana na ukali wake na ubunifu wake na kazi. Watu wapende kazi, sio wapende teams. Waseme kwamba baba mshikaji ndio wanamtetea kwa sababu mwanangu. Umeona zile mtu wasanii kwa wenyewe, wasanii sasa hivi tumeshakuwa na matabaka kiasi kwamba mtu atakumposti msanii mwenzake katoa ngoma labda zile kwenye account ya IG anaona nitampa followers ya nini, yani kuna vitimu fulani mimi nitamposti fulani, wewe mwanangu ni posti, wewe umeiona na kurushia hiyo. So yani lakini msanii akifa unaona kila mtu anataka kupost, kila mtu. Kwa nini sasa mtu anapost akiwa amekufa? Kwa nini ile love tusingekuwa tunaileta hapa wakati mtu yupo hai? Na kusogeza mziki wetu uende mbele zaidi. Kwa hiyo ni vitu kama hivyo mimi ninavyoona.
Umeongea vitu vikubwa sana. Umeongea vitu vikubwa sana. Nafikiri kuna haja ya kulifanyia kazi, na of course wadau wengi wa muziki wamekuwa wakiongea sana hilo, wasanii ushirikiano. Umegusia pia issue ya Diamond kuwa kwenye tuzo za BET. Umeona ziliibuka kauli nyingi sana, wengi wakimuunga mkono, lakini pia baadhi wakikataa wakisema kwamba hapana, kwa sababu yeye amekuwa yani hana support kwa wasanii wengine, kwa nini tumsupport yeye? Yani mtu anaona kwamba kama yeye hajanipa support mimi, why nimsupport yeye? Kwa hiyo kukawa kuna makundi mawili ya watu ambao wanamuunga mkono na ambao wanamkataa. Nataka nijue kwako wewe ulitazama kwa jicho gani?
Mimi all in all, kwanza nilichotazama mtazamo wa kwanza kabisa niliangalia kwa sababu kwamba Diamond ameshafika pale kwenye hiyo nominees ya BET. Kwa hiyo kwanza tutakiwa kwanza tuachane na mambo mengine yote. Kwanza tulifocus, tuliangalia ile swala pale. Kwa sababu pale Diamond yupo pale, hatujitangazi Diamond, pia anatangaza nchi yetu. Anatangaza taifa letu. Kwa hiyo kwanza tuangalie taifa letu, umeona, kwa sababu kwenye maisha ya binadamu lazima kila mtu, hamna mtu ambaye amekamilika. Yeah, kila mtu anakuwa na mistakes zake, umeona bwana eh? Yeah, unaweza kusema kama hivyo Diamond sawa, Diamond asupport, umeona eh? Asupport wasanii wenzake, lakini naweza bwana labda naye mwenyewe pia anaweza akawa na sababu zake ukimuuliza, akakwambia labda na mwenyewe sijasapotiwa, umeona. Lakini ni vitu vyote ambavyo vinasababisha na sisi wenyewe wasanii, umeona, sisi wenyewe tuna create hivyo vitu, ndio hivyo tunavyokuwa naongea mwanzo, yani kwamba wasanii wenyewe wamepoteana, umeona eh? Wamepoteana. Kwa hiyo mwisho wa siku ndo kama hivyo zinabaki lawama, huyu mbona anisupport, wewe mbona unisupport, wewe mbona unisupport, mbona wewe hivyo yani. Kwa hiyo ni wasanii wenyewe tumepoteana, kwa sababu ukiangalia Mtu kama Diamond, okay, haja nini, anaweza kusema labda hajasupport, hajamsupport mtu msanii, lakini kwa upande mwingine Diamond ana TV, ana radio, sio kama anamtetea, ana TV, ana radio, ambapo pia yenyewe inafanya kazi kubwa ya kusupport muziki wa kizazi kipya. Kwa asilimia kubwa ukisikiza Wasafi TV, ukiangalia Wasafi TV au Wasafi Radio, ni kwamba wanapiga nyimbo za Bongo Flava, interviews, wanawapa package nyingi sana wasanii wa Bongo Flava. Kwa hiyo kwa upande mmoja au mwingine ana support, amesha support in general. Na ukiachana na kusupport ile pembeni mmoja mmoja. Umeona eh? Kwa hiyo hiyo kwenye kusupport mmoja mmoja nayo ndio hiyo inasababisha na matimu kwanza hapo wenyewe tuna vitimu, yani wasanii sasa hivi wana vitimu vya watu 10 10, 15, huyu na watu 7, yani huyu na huyu, huyu na huyu, bwana fulani, huyu Achege ni post nani, huyu Albinasi, yani watu na vikundi kundi fulani, hakuna ile kitu cha pamoja. Hebu pata picha mfano wasanii wote wangekuwa msanii mmoja aba ametoa kazi zake wote wanamsupport. Lakini sasa hivi kumekuwa na beef kiasi kwamba mtu akimwona mwenzake yupo trending anataka naye atupandishe goma hapo hapo ile amtoe mradi tu ile.
Amtoe.
Na kati ukiangalia kama Marekani, watu Amerika watu wanakwenda kwa schedule. Wanajua kabisa bwana sasa hivi kuna album fulani ya mtu fulani inaenda, hebu tusikilizie kidogo.
Yeah.
Sasa hivi nakuja napandisha, sio ile fujo vurugu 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 tuharibu, ama nimharibie mtu asipate. Yani inakuwa sasa tunawachanganya hadi washabiki wenyewe, na washabiki ndio tunawatengenezea chuki mpaka mwisho wa siku sasa wanakuwa yani itafika time yani hata watu wakashikana mashati nini barabarani kwa sababu ya vitu kama hivyo.
Yeah.
Umeona? Kwa hiyo watu wanaweza kuja kupoteza baada ya hata kuumizana, umeona? Mwisho wa siku ndio hivyo wasanii, mtu anaweza akapiga hata majini wakauana kwa vitu kama hivyo.
Kidogo.
Yeah.
Yeah, kabisa. Akisema angetamani kuona kolabo ya Ferooz kati ya wasanii hawa, either Ferooz Diamond, Ferooz Harmonize, Ferooz Alikiba. Kwako limekaaje kwa siku za usoni?
Mi lipo sawa, lipo sawa sana. Yani mimi sina tatizo, lakini naona matatizo ni kwamba linakuja tu hapo kwenye matimu, timu wao ndio wanakuwa yanaleta complication ya vitu vingi. Lakini mimi sina team. Ndio maana naona mimi nikiwa kwenye WCB show za Wasafi mimi nipo, Konde Gang mi fresh, wanangu kina Mudi Mnyama na nani wadogo zangu kina Harmonize, yani fresh, kina King Kiba hivyo yani mimi nipo legendary. Mimi ni legend, so wao wote ni wadogo zangu. Umeona eh? Yoyote naweza nikafanya naye. Yote inawezekana, naweza kufanya naye yoyote. Ila wasilete tu mambo ya utimu timu.
Yeah.
Na washabiki nao wasilete mambo ya utimu. Eti wewe Ferooz kaimba na Harmonize hatutaki tena.
Na mashabiki wamekuwa na tabia moja, wakiona uko sehemu fulani wanakukataa, mashabiki wa upande mwingine.
Yeah.
Hiyo ndio mbaya sasa.
Yeah.
Kabisa. Kwa hiyo amesema inawezekana kufanya kazi na msanii yote, yeye ni kama kaka. Lakini mashabiki msimchukulie kwamba pengine mkamchukulie yeye ni wa sehemu fulani, si ndio bwana? Huu ni mwezi wa 6 unakwenda kuisha. Kazi mpya pengine inatoka lini ili shabiki yako aweze kuwa tayari kuipokea?
Yani hapa ninavyoongea ndo nipo kwenye harakati za kufanya michakato ya kuachia kazi mpya. Kama ulivyoona nilikuwa location na shoot show, so yani washabiki wangu yani kitu kipo kwenye loading, unajua kipo njiani, kitu kipo kwenye loading, so anytime wakae wa stay tuned, anytime wanaweza kukutana na Ferooz pale popote unapotembea barabarani, kukutana naye kwenye TV, kwenye simu yako mkononi, kukutana naye kwenye TV hivyo yani.
Okay.
Yeah.
Nilisahau kitu kimoja. Moja ya kitu ambacho napenda sana kwako na mimi nafurahi nikiona ukiwa unapiga show. Yaani ni miongoni mwa wasanii ambao mkipanda yani lazima msepe na kijiji. Yani hakuna mtu ambaye anaweza kukaa. Umewezaje ku maintain hiyo kwa muda wote, na ukipanda jukwani kwenye kila ngoma hakuna mtu ambaye anaweza kukaa?
Yeah, kwanza mimi ninachoweza kusema kwamba yani show zangu kwanza nishafanya shows muda mrefu, washabiki ambao wameshakuja kwenye show zangu wote wanazijuaga show zangu. Mimi nafanya show hata nikiwa na watu watatu, show kali. Yani hata watu saba wakiwepo tu, lakini ndio wanafurahia, wanasema da kweli bro leo umetufanya nini? Kwa hiyo yani kwanza washabiki wangu na washukuru, yani ni kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kunifanya kwamba washabiki wangu wananipenda sana. Yani na love kubwa sana. Yani kitendo kwamba mimi hata sijapanda stage nikitaja tu jina langu washabiki kabisa wanajua ni show ya aina gani. Alafu washabiki ndio wananifanya mimi nakuwaga nakuwa kama crazy. Ukiniangalia kwenye stage nakuwa kama mweu hivi, kama nimepagawa hivi, lakini ni washabiki ndio wananifanyaga nakuwa kama crazy. Umeona eh? Na yani pale uga nachukua ile moment kama sasa nimepewa nafasi ya kuongea na washabiki wangu. Yeah, so yani sijui niseme nini yani, na playlist zinazochezwa pale vile vile yani
Watu wanaimba na wewe mwanzo mwisho.
Yani so yani love so lovely, naweza kusema yani mtu akiangalia show zangu mwenyewe anaweza akasema bwana rudia tena, rudia tena, irudiwe, irudiwe, irudiwe. Yeah.
Kabisa.
Mimi waga nikiona list, nikiona Ferooz yupo, waga natamani sana kuona show yako. Na enjoy sana kuangalia show yako kwa sababu unafanya vikubwa sana. Na kwa mfano mzuri tumewasha tour ya Da. Show yako ni miongoni mwa show kubwa sana siku ile. Yaani nasema kama ni tatu bora show yako inaingia. Either ichukue nafasi ya kwanza au nafasi ya pili. Ulifanya poa sana brother.
Yeah, nashukuru sana.
Ukaliki na professor pale.
Yeah, ndo tunajua tena timu ikisha kukutana. Yani pale mimi kama mimi niliona kama nimecheza grade C hivi. Bado sijafika hata grade B kwa sababu kama ndo ningepiga magoma yangu yote pale, ningedondosha yote pale, ningeshusha wanyama wangu pale, sidhani si ingekuwaje.
Yeah, kweli kweli.
Lakini hata all in all ni kwamba nilifurahi sana na nilifarijika sana washabiki wangu walivyonipokea vile, kwa sababu sometimes kunakuwa kuna rumors nyingi za watu kuongea vitu kibao kuwakatisha tamaa washabiki zangu, lakini kama vile neno wakiniona wanafurahi, wanafarijika. Na ndio maana umeona hata hii kazi nilofanya na kina Rostam, nilifanya tu chorus kuwaambia washabiki zangu, yani kuwaonyesha washabiki zangu kwamba Ferooz yani yupo, Ferooz is on, yani Ferooz yani yupo yani pale, hata kama vipi nimefanya kichorus kidogo tu, lakini kuonyesha kwamba Ferooz bado yupo vile vile. Na naamini kwamba imewafariji watu washabiki wangu wengi sana ambao walikuwa wamenimiss kunisikia.
Yeah.
Yeah.
Mimi mwenyewe pia nilifurahi kusikia mule. Na kwa sababu Roma aliposti akasema kuna collab inakuja Rostam na Ferooz, nikawa nahamu sana kusikiliza na nikahisi kabisa hii ngoma brother kapiga chorus na kweli ulinyoosha.
Yeah, pale nilikutana na wanyama kabisa. Si unajua tena Roma mnyama kabisa, hapa mnyama stamina.
Yeah, kabisa.
Yeah, yeye niko ni hatari yani, solid.
Lakini cha mwisho Ferooz ni ukiangalia wasanii wengi wa zamani, kuna baadhi ya wasanii ukiwasikiliza sasa hivi sauti zao kama vile ule uwezo punch nini zimeshuka, lakini pia kuna wengine hata katika show wanasahau mashairi. Kama unakumbuka ile Serengeti Festival ya Dodoma, kuna baadhi ya wasanii walikuwa wanasahau kidogo mashairi ya ngoma zao, lakini Ferooz sauti yako ni ile ile, yani haijapungua uwezo, uwezo wako ni ule ule. Nini siri ya mafanikio kwenye sauti yako na energy na vitu kama hivyo?
Yeah, kwanza kwenye sauti wasanii wenyewe wanajua kuna jinsi ya kuilinda sauti. Unajua sauti inapotea eh? Sauti inapotea the way unavyo maintain sauti yako. Kama ukiichezea sauti, ukija kunywa mapombe ovyo, masigara, mabange, manini, unakuta mwisho wa siku sauti nayo inakata, inapotea. Kwa hiyo sauti lazima uilinde. Mimi nailinda sauti yangu na maintain. Ndio maana sauti yangu kila unapoisikia watu wanasema Ferooz sijui kama mteja sijui nini, lakini ukisikia sauti yangu mimi sauti yangu ipo vile vile. Umeona, huwezi kusikia sauti ya mteja haiwezi kuwa vile hata siku moja. Sikiza sauti yangu, sikiza key ninazopanda, pitch zangu ninazokwenda ni zile zile, sija kushuka pitch.
Yeah.
Umeona? So kwanza nailinda sauti yangu, ya najua vigezo vya kulinda sauti yangu. So mimi ni msanii, najua jinsi gani ya kucheza na sauti yangu. Na vile vile mimi ni mtu wa mazoezi sana, nina mazoezi any daily, every time, labda siku niwe naumwa au labda imetokea tu hivi ndio siwezi, lakini mimi kila siku saa 12 lazima niingie mazoezini. Kwa hiyo hiyo kwanza inanisaidia kuwa na energy, ndio maana unaona pale stejini pia nacheza na washabiki, yani mpaka wenyewe wanachoka wao yani. Kwa sababu mimi yani pale nipo kama mazoezi, mimi pale kama nipo mazoezini tu pale. Ukinipa mimi ukinipa dakika 15 au nusu saa stejini ni kama umenipa, yani ni kama umenipa dakika 3. Kwa sababu mimi naweza nikacheza hata masaa 4 5, hata masaa 6 nikacheza. Yeah, yani hivyo. Kwa hiyo mazoezi yananisaidia na vile vile kulinda sauti yangu.
Yeah, kweli.
Umeona vitu kama hivyo.
Mimi nimelishuhudia hilo kwenye show yake, yani anavyosema kwamba achoki, yani ni mwanzo mwisho, yani sauti umsikia kiema, a struggle, anapiga ngoma sauti ile ile. Kwa hiyo ni uwezo ambao anao, na brother, mimi nikutakie kila laheri kwenye kazi yako.
Nashukuru sana.
Labda cha mwisho kwa mashabiki zako.
Ya, mimi sina mengi cha kuongea zaidi, sina mengi ya kuongea zaidi ya kuambia tu washabiki wangu nakuja tena, Ferooz is back, nakuja na vitu vipya, nipo na watoto wangu Wabeshi. Soon tunaachia saifa yetu ya Wabeshi Cypher, na vile vile naachia na kazi yangu kama Ferooz project yangu. Washabiki wakae tayari, wa ni follow kwenye account yangu ya Ferooz Gram, watapata updates zangu yote Ferooz Gram, na wanifuate kwenye account yangu ya YouTube Ferooz Music, watafuata updates zote. Wa follow kwenye account ya Wabeshi Music ya Instagram pamoja na YouTube zote utapata updates zangu zote za Ferooz, nipo wapi, nafanya nini, Yani hivyo, yani mimi siwezi kuongea sana, lakini washabiki wangu mwezi huu kuna vitu nawadondoshea vipya.
Au sio?
Yeah.
Kwa hiyo mashabiki wa Ferooz ambao pengine mmemisi mziki wake, kazi zinakuja kubwa tu, endelea kufuatilia kurasa zake Instagram, tembelea kule YouTube, kuwa karibu kabisa ili kuweza kupata kile ambacho anakuletea wewe shabiki, au sio? Nilikuwa na my brother Ferooz, story mbili tatu hapa. Niite Esco, baki na sisi kwa wakati mwingine.
Ciao.